Father, in the mighty name of Jesus, asante kwa siku ya leo.
Vale Kuza Brenos.
Asante kwa neema yako isiyokuwa ya kawaida.
Jade Bradush Brando Suva
Asante kwa baraka zako. Asante kwa uwepo wako Elohim.
La Kuva de Ento Isevi de Branove e Kalaya.
Asante kwa nguvu zako katika maisha yetu. Mkono wako ni mkuu kila kuitwapo leo.
Lega da Ansuvra Ante.
Tunakushukuru kwa saa hii.
Maliga da Ansiva de Entro Feze Bagadu Jerisa.
Asante kwa muda huu. Asante Roho wa Bwana. Asante kwa udhihirisho na nguvu zako ambazo Mungu unatenda katikati ya mwili wa Kristo Tanzania na around the world.
Father, in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Rekatalimandi abrokatishkapa lebruskilimanda abrakatia, katika jina la Yesu Kristo.
Moshaba agala haso prenante. Meke evanufra ampreze vasivinando. Predivinando sivona anda gelaga doshevetosh.
Siku hii ya 8, e Bwana, tunainua mioyo ya watu tena, tunainua kila mahali walipo, kona yoyote tunawaunganisha na madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Male egadush. Leke egadush. Mosa bale edogojanandre brados. In the name of Jesus. Balagada hoshiba.
E Bwana, nguvu mpya, upako mpya tunautamka juu ya mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Makede agadush. Magede agadush. Magede agadush. Magedi agadush. Mele egadusha mantaya.
Inuka tena, inuka tena, maana ni mwezi wa mlinzi wa hatima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mosa ankalado. Male gadush. Mala agadush. Koshama bagadula mando refraduza. Bragaduje mande bralado.
Tunakualika Holy Spirit kwa nguvu na uweza, tutetee Bwana, sema na watoto wako kwa nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Barushaba, Holy Spirit, Holy Spirit. Male gadusha.
Ori manderebesika lekatandiri abakatoshkapa, heshima na utukufu ni zako Holy Spirit, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Thank you, Holy Spirit. Male anta. Thank you, Holy Spirit. Thank you. In the name of
Kila mwenye pumzi aseme amen. There is too much power today. Mahali hapa kuna uwepo wa Bwana, kwenye madhabahu yake kuna uwepo wa Bwana. Nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kuhudumia watu wanaotutazama, kuanzia sisi hata wale wanaotutazama.
Amen.
So wherever you are, popote ulipo around the world, umejoin na sisi ama Apostle Emmanuel Malisa, Angels of God Arusha, and Prophet Emmanuel yuko mahali hapa, he is my son.
Ready?
Tumekuwa na muda mzuri wa kuanzia tarehe 1 wa kuingia kwenye maombi ya kumtangulia adui 2022, na leo ni siku ya 8 ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kuingia tena vilindini mwake, uweponi mwake. Hatuchoki kuchota, hatuchoki kumeza na kunywa katika meza ya Bwana. Kila siku Mungu ana ujumbe mpya kwa ajili yetu. Mwezi wa 8 2022 ni mwezi wa mlinzi wa hatima zetu, mlinzi wa hatima yako, tukitanguliwa na Yohana 16 mstari wa 13. Biblia inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ndiyo, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie katika kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kati ya vitabu ambavyo vina mambo matirio mazito, revelation nzito, mausia mazito ambayo Kristo aliyatoa before hajaenda mbinguni ni kitabu cha Yohana 16. Mwana wa Mungu, ukipata nafasi soma Yohana 16 yote, utajua habari za mtu aliyebeba hatima yako, anayehangaika na hatima yako. Kumbuka, hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Mtu yoyote au mwanadamu yoyote asikuponze au kukuinamisha kichwa au kukufanya urudi nyuma au kukata tamaa, na ikafika mahali maybe ukamwacha Kristo au ukamwacha Yesu ambaye alikufia msalabani, mwenye hatima yako, mwenye kila kitu, baraka, mwenye kila kitu kuhusiana na maisha yako. I want to tell you something. Tunapoingia katika mwezi wa mbeba hatima zetu, mlinzi wa hatima zetu, tunapaswa kuelewa kidogo kwa habari ya Holy Spirit ambaye kanisa la sasa wengi hawampi kipaumbele. Roho Mtakatifu kama ahadi ya Baba tuliyoachiwa na Kristo, akisema mimi inanipasa niende kwa Baba, maana nisipoenda Baba hatamwachilia yule msaidizi ambaye ndiye Roho wa kweli. Na huyu Roho ananena kwa habari ya Kristo, mambo yale ambayo Yesu alisema kwa sasa Hamtaweza kustahimili. Ningali bado ninayo mengi ya kuwapasheni habari, lakini kwa sasa hamstahili. Lakini atakapokuja yule Roho Mtakatifu atawapasheni habari. Ndivyo Bible inavyosema katika Yohana 16:13. Mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu hatupasi kuwa na ushirika naye wakati unaongoza ibada kanisani, wakati unaimba sifa na kuabudu, ndo unajisikia kunena kwa lugha lekataramanderebekatoshkapa. I want to tell you something. Roho Mtakatifu ni wa manufaa sana, ni wa muhimu mno kwa mtu yoyote ambaye ni Kristo, ambaye anampenda Kristo Yesu Bwana, aliye na safari ya matumaini, safari ya ushindi, safari yenye mambo makuu, yenye ishara na miujiza. Kama hutamhitaji Roho Mtakatifu, mambo yako hayatakuwa mepesi hata kidogo. I want to tell you, kunena kwa lugha sio staili ya kujazwa Roho Mtakatifu, au ndio labda watu wanaitumia pale wanapomkumbuka Roho wa Bwana, wanapomkumbuka, lakini sio lifestyle zao, sio maisha yao ya kila siku. Roho Mtakatifu unapaswa kuwasiliana naye wakati hujalala, wakati umelala, wakati unapoamka, unapoingia kazini, unapooga, hata wakati uko msalani. Ni wakati mzuri wa kunena kwa lugha, wa kuongea na Holy Spirit wakati wowote, any moment, kila wakati, kila saa, kila dakika. You need Holy Spirit ambaye ndiye mlinzi wa hatima yako. Wakorinto wa kwanza, fungua na mimi Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 2. Bible inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Ndio. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri ya rohoni mwake. Anena mambo ya siri ya rohoni mwake. Kuna vitu ambavyo huwa ninavisema always. Hakuna maombi mazuri ambayo yanampendeza Baba sawa na Rumi 8 kama kunena kwa lugha kwa msaada wa Holy Spirit. Kwa nini ni mapenzi ya Mungu Roho Mtakatifu huzungumza na yakawa mapenzi ya Mungu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye pekee asiye na mipaka katika moyo wa siri wa mwanadamu. Moyo umejaa siri nyingi. Hakuna mtu anaweza kwenda mbele za Mungu sasa hivi akiomba Kiswahili katikati ya watu wengi waliomzunguka. Hata watu wengine wanashindwa kuomba. Pale tunapoingia maybe kwenye maombi ya rehema na toba, unatubu unasema, Baba naomba unisamehe, Kiswahili kabisa, nimezini, mimi ndiye niliyeua, mimi ndiye niliyemuua fulani, mimi nina kijicho, mimi nina tamaa, mimi nina everything. Watu huomba rehema katika jumla jumla, kwa sababu Kiswahili chako kinajulikana na watu wote. So unaona aibu, unaona kama vile fulani akijua nimetoka kuzini jana itakuwaje. Lakini unaponena kwa lugha, Bible inasema Roho Mtakatifu hunena kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Maana yake anaweka siri za moyo wa mwanadamu mbele za Mungu bila mipaka. So utakubaliana na mimi ya kwamba lugha yako unapoingia kwenye maombi, kwa Kichaga chako, kwa Kiingereza chako, kwa Kihaya chako, kwa lugha yoyote uliozaliwa ya mama, inakuwa na mipaka mbele za Mungu. Huendi deep, lakini when you speak in tongues, unaenda deep kwenye siri za moyo wako. Roho Mtakatifu anaweka wazi moyo wako mbele za Baba, na Mungu ni rahisi kukupa haja ya moyo wako au kukutana na tatizo linalokusumbua for long time. Umenielewa? Nataka tukufundishe kidogo sana, mwana wa Mungu na watu wanaotutazama, kuhusiana na kumjua Roho Mtakatifu ili uweze kufanikiwa. Na nataka niwaeleze kabisa kwamba uelewe namna ambavyo Roho Mtakatifu alivyopewa nafasi na Yesu katika huduma yake. Yesu alimuhusisha Roho Mtakatifu kwenye kila eneo la huduma yake. Kama tukichunguza kwa kina, katika huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa duniani, hakuna kitu ambacho Yesu aliweza kukifanya bila kumuhusisha Roho Mtakatifu. Umenielewa? Na tuje katika kanisa la leo, mambo yanayofanyika without Holy Spirit. Ni vyema watu wakaelewa kwamba tunapoomba kwa ajili ya msaidizi wa hatima zetu, msaidizi wa huduma, msaidizi wa calling yako is a Holy Spirit. Msaidizi wa maisha yako ni Roho Mtakatifu. So unapaswa kumuhusisha Kama Kristo Yesu alimuhusisha Holy Spirit before hata hajaja kwa kanisa, Yesu alitambua uwepo wa Holy Spirit na akatenda kazi na akaruhusu Roho Mtakatifu amlead. Kumbuka Yesu alikuwa ni Mungu, Mungu Baba, Mwana, alafu Holy Spirit. Yesu hakunena ya kwake, alinena ya Baba, akatupasha habari. Alipoondoka akamwachia Roho Mtakatifu ambaye haneni ya kwake mwenyewe ila ya Yesu Kristo. Anatoa yale ambayo Bible haikuandika. Kuna mambo Biblia haikuandika ambayo Roho Mtakatifu ana move nayo na wana wa Mungu, matukio ya kibabe, mambo ya kushangaza, mambo ya kutisha, mambo ya sirini yaliyojificha, ambayo Yesu alijua hiyo thamani ya matukio ya kibabe ya Holy Spirit na akaruhusu Roho Mtakatifu amlead. What about you? Mwana wa Mungu, pamoja na kwamba umeokoka, unapaswa kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Roho Mtakatifu alikuwepo katika kila eneo pamoja na Yesu Kristo, akihakikisha huduma ya Yesu na kusudi alilobeba limekuwa katika ukamilifu wa kiungu kama ilivyokuwa kusudi la milele lilivyoamriwa na Baba. Everyone ana kusudi la milele duniani. Lile kusudi ili liwe bora na la thamani, unapaswa kumruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, akusaidie, akulinde, akupeleke kule ambapo ni njia sahihi kama Baba apendavyo. Mwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Angalia, mimba ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu Mariamu asingepata mimba. Tukisoma Bible unaweza ukanielewa vizuri kwamba Roho Mtakatifu alitangulia uumbaji wa Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa anasubiri neno aliumbe kama lilivyokuwa linatoka katika kinywa cha Baba. Baba aliposema ya kwamba kuwe na nuru, Roho Mtakatifu akacreate nuru. Kadhalika Biblia inapozungumza kwa habari ya Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, na akasema ni nani anayestahili kubeba kiumbe au mwili wa Yesu Kristo? Roho Mtakatifu alienda kakaa juu ya Maria. Alichokuwa anafanya nini? Alikuwa ana create mambo. Let me tell you something, when Holy Spirit come upon you, anafanya kazi ya kucreate. Roho Mtakatifu anakupa vitu ambavyo ukitamka vinakuwa ni uhai. When you speak, kuna watu ambao Mungu amewapa nguvu ya vinywa. Wanapoomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu, something gonna happen. Kuna maisha yanabadilishwa, kuna vitu vinatibuka, chemchem sehemu ambazo ilikuwa na ukame. You need Holy Spirit. Kama una biashara iliyo kame, una maisha ambayo hayaeleweki, you need Holy Spirit. Hakuna aliyekuloga, ila ni kwamba umekaa mbali na Roho Mtakatifu. Let me tell you, mimba ya Yesu Kristo is because of Holy Spirit. Luka 1:35, Biblia inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu, na nguvu za aliye juu. But before nguvu za aliye juu zije juu yako, Roho Mtakatifu must be there first. Lazima atangulie pale kwanza kuandaa, ana create atmosphere ya Elohim kufanya matukio kwenye maisha yako, to use you. Lekatalamanderebesa. Kilichokuwa kinazaliwa au kila kilichozaliwa kwa Roho Mtakatifu ndicho kinachoweza kufanikiwa katika maisha. Kile kilichozaliwa na Roho Mtakatifu, kile kilichozaliwa. Ndio maana mtu anasema mimi na struggle sana, mimi kuna mambo ninafanya nakutana na ugumu, nakutana na ukinzani. Let me tell you something. Nimekuja kukupa siri. Jaribu uhusiano na Roho Mtakatifu. Jaribu uhusiano, mruhusu Roho Mtakatifu aingilie kwenye yale magumu ambayo wewe umefanya na umeshindwa. Roho Mtakatifu ni anayefanya vilivyozaliwa na yeye visistruggle duniani. Ndio maana unaona kuna watu wanafanikiwa, kuna watu wakiomba hawastruggle, kuna watu wanainua viwete kama vile wanasukuma mlevi, kuna watu wanatamka macho yanafunguka, masikio yanaachia. Sio kazi zao, waligundua siri Ya kumhusisha Holy Spirit kwenye mambo yao. Je, Roho Mtakatifu ana umuhimu gani kwenye maisha yako? Roho Mtakatifu ana nguvu kiasi gani kwenye maisha yako? Mwana wa Mungu unayenitazama, ni muda gani unaotenga wa kutosha kwa habari ya Roho Mtakatifu? When you unakuwaga na ushirika na Roho Mtakatifu siku gani? Je, wakati unaenda kanisani? Je, wakati ambapo unaongozwa sala na viongozi wa kanisa lako au viongozi wa kiroho? I want to tell you something. Roho Mtakatifu hupaswi kumngoja Jumapili, unapaswa awe ndio maisha yako, your language, everything about you. When unapika rekatalamande, when unapasi rikatalaboshi katalamanda, unaoga nena kwa lugha. Wewe unafanya chochote nena kwa lugha. Maana kunena kwa lugha sio kionjo kwenye maombi. Kunena kwa lugha ni maisha. Maana neno kunena kwa lugha ni siri za ndani, ni password za ulimwengu wa roho ambazo adui hawezi kuziingilia, ambazo zile password zinafungua mambo kwenye maisha yako, zinafungua mlango uliofungwa baina you and God, you and Elohim. Ile ndiyo lugha pekee ambayo Mungu anaiunderstand. Mungu anaiunderstand. Mtu ananiambia kuna lugha ya rohoni. Of course it's true, ipo. Kwa mfano, lugha ya rohoni huwezi kuitambua kwa namna ya kimwili. Always ninasema mfalme nani, Belshaza. Belshaza alipochukua vitu vya hekalu akaenda akavifanyia party. Bible inasema akiwa katikati ya party amefurahi na mambo mengine yanaendelea. Ghafla akaona kitanga kinaandika kwenye ukuta, mene mene tekel na peres. Ile lugha ya mene mene tekel na peres ni lugha ya rohoni. Ile ni language ya rohoni. Ili uweze kuinterpret, ili uweze kuifafanua, lazima uwe rohoni. Ndio maana sio kila mtu aliyeweza kuitafsiri, isipokuwa mtu mmoja aliyejua siri za Holy Spirit, Daniel. Akaja kumwambia maana ya hii kitu, ufalme wako umepimwa na umeonekana umepungua na umegawanywa, umepewa Wajemi na Wamedi. So that means ile ni lugha ya nini? Ya rohoni. So lugha za rohoni zipo, mwana wa Mungu, ikiwepo hii unayonena nayo kwa lugha lekotoshkapala mandereba kata. Pointi nyingine, wakati wa ubatizo wa Yesu, tunazungumza huduma ya Yesu. Wakati wa ubatizo wa Yesu, eneo muhimu kabisa katika maisha ya mwanadamu awaye yoyote ni eneo la baptism, eneo ambalo unaingia covenant na Holy Spirit. I want to tell you, unless Holy Spirit ameingilia kati maisha yako, unless Roho Mtakatifu amekuwa rafiki yako, amekuwa kipenzi chako, hakuna namna even you can pray mbingu zikafunguka. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaomba maombi yako yakafika. Pengine maombi yako unaomba siku unaenda kwa sababu mtaji wako umefilisika. Wakati unahitaji Mungu akutendee vitu ndio unahudhuria maombi kama kliniki. I want to tell you, maombi sio kwa mganga wa kienyeji. Maombi ni maisha. Maombi, maana Bible inasema hatuishi kwa mkate, tunaishi kwa neno. Maombi ni maisha. Hupaswi kuomba siku ukiwa na tatizo la biashara yako, siku ukiwa na tatizo la ndoa ndio unamtafuta mtumishi wa Bwana. I want to tell you, wewe ni Mkristo uliyekufa, sio Mkristo unayeenda mbinguni. Ni mtu unayeishi ili mradi tu. Mahusiano yako na Mungu hayapo, hata mbingu haikujui. Wana wa Skewa wakajua habari za Kristo aliyemsikia akihubiriwa, tena watoto wa kuhani. Skewa alikuwa kuhani. Bible inasema ya kwamba wakaenda wakajaribu kutoa pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wakasema, wewe pepo mchafu, mtoke huyu mtu kwa jina la Yesu anayehubiriwa. Ile kitendo cha anayehubiriwa, that means hawana ushirika na Kristo, hawamuelewe wale watu. Biblia inasema pepo likawatazama, lilipowatazama halikuwaona mbinguni, hata kule kuzimu hawakuwa wanajulikana. Likamwambia, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi ni akina nani? Maana yake hata kwenye ulimwengu wa roho walikuwa hawajulikani. Ni watoto wa wachungaji, watoto wa makuhani, watoto ambao wanaenda maombi every day, watu ambao wanaendaga kwenye maombi, vituo vya maombi, kanisani unatoa zaka, lakini Yesu humjui. Pepo linasema wewe ni nani? Maana Paulo tunamjua, maana amepiga matukio. Yesu tunamjua. Wewe ni nani? Hebu niambie, huyu mtu anayeulizwa ni Mkristo? Ni Mkristo, mtoto wa kuhani. That means alikuwa anajua babake anachokifanya. Babake alikuwa madhabahuni kila siku. What about you? Tukikuuliza safari yako na Kristo unaweza kutueleza? Tukikuuliza uhusiano wako na Roho Mtakatifu Mara ya mwisho Yesu kusema na wewe, mara ya mwisho Roho Mtakatifu kusema na wewe, unaweza kutueleza?
Mpaka aumwe,
Mpaka aumwe, mpaka apate madeni, afukuzwe kazi, aachike kwenye mahusiano.
afukuzwe kazi.
Anatoka mwanaume huyu, anatoka mwingine, anakuja kwa pasta, mimi sijielewi pasta, kila anayenichumbia ananiacha. Lakini kikuuliza uliyechumbiwa na Holy Spirit umuelewe. Unaweza ukaelezea wanaume waliokuchumbia, lakini huwezi kueleza uhusiano wako na Kristo. Kuna namna unahitaji kurudi kwenye line. Roho Mtakatifu anakuhitaji. Mwana wa Mungu, I want to tell you, hautaenda mbinguni kwa sababu unajiita Mkristo. Hautaenda mbinguni kwa sababu unasali kanisani kila Jumapili, maybe Catholic, Lutheran, Pentecostal, wherever you are. Lakini I want to tell you, relationship. Relationship. Maana Bible inasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Ili uwe mwana lazima uwe na baba. Na ili baba awe baba kwako, kuna kitu kinachoitwa mahusiano, relationship. Je, mahusiano yako, unamwita baba Mungu, Mungu ni baba. Mahusiano yako na baba yakoje? Mahusiano yako na Holy Spirit yakoje? Mwana wa Mungu, kuna kitu ambacho unapaswa kukielewa. Kila kitu Yesu alichokifanya, Roho Mtakatifu alikuwa ndiye muhuri wa kazi zake. Holy Spirit ndiye alikuwa muhuri wa kazi ya Kristo. Unaweza kuona nitazama ni mtumishi wa Bwana, unaweza kuona nitazama ni mtu unayempenda Mungu, lakini hujui siri ya Holy Spirit. I want to tell you, you need your guardian angel. Unamhitaji huyu mlinzi wa hatima yako, the guardian of your destiny, yule ambaye ni ameachiwa katika maisha yetu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wakati wote ndiye anayetusaidia kupata kibali mbele za Elohim. Sikiliza, wakati wa kujaribiwa kwa Yesu, tunaendelea kuangalia wakati wa kujaribiwa kwa Yesu. Bible inasema katika Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa pili, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani. Maanake alivyobatizwa tu, safari iliyotoka pale, maanake Roho Mtakatifu alishuka juu yake akiwa amejaa. Angalia sasa safari ya Yesu na Holy Spirit. Bible inasema akarudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Roho Mtakatifu. Unajua watu wanasema Yesu alienda kuomba, lakini we don't know kule Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza katika mambo gani, alikuwa anazungumza naye mambo gani. Haiwezekani kwamba alikuwa anaenda tu pale anaomba kwa ajili ya mateso aliyoko mbele yake, lakini naamini alikuwa anapewa menyu ya kilichomleta duniani, kwamba utapitia hapa, utafanya hapa, mimi nitakuongoza, usiogope, kwa sababu hawatakushika kabla ya wakati wako, utapiga tukio. Ndio maana Yesu alikuwa na uwezo wa kuita, mwambie yule mbweha, bado nitafanya na bado nitafanya na kesho nitafanya, kwa sababu alijua Holy Spirit alishampa mwongozo. Mwana wa Mungu, hatufanyi mambo kwa sababu unajua kukemea pepo, kwa sababu unajua kushinda kwenye maombi muda mrefu. You need the Holy Spirit. Maana hata kina Petro, pamoja kwamba alikaa na Yesu miaka 3, lakini hawakufanya kitu isipokuwa mpaka Roho Mtakatifu alipokuja. Bible inasema akijawa Roho Mtakatifu, Petro akijawa Roho Mtakatifu akatoka kwenye kujifungia, akatoka kwenda kuhubiri Injili. But baada ya Roho Mtakatifu kumjilia juu yake, mstari wa pili anasema akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Roho Mtakatifu alikuwa kila sehemu pamoja na Yesu, akihakikisha kusudi la Mungu linatimia kupitia Kristo Yesu. So kumbe Roho Mtakatifu anapokuwa kwenye maisha yetu anahakikisha destiny yako inatimia sawa sana Mungu alivyokuleta duniani. Ukiwa na Roho Mtakatifu Emmanuel, hutapepesa kwenye njia yako, hutaingilia mraba wa mtu mwingine. Ukiwa na Roho Mtakatifu hutashindana na watu. Ukiwa na Roho Mtakatifu hutasema watumishi wengine. Ukiwa na Roho Mtakatifu hutahangaika habari za madhehebu ya watu wengine. Ukiwa na Roho Mtakatifu you will preach exactly kile kilichokuleta duniani. So ukiona mtu ana haya anahangaika, that means hajui mraba wake ni kitu gani. Ukiona mtu anashindana kwenye madhabahu ya Bwana, ujue hajui kilichomleta duniani. Ila watu walioitwa, waliotiwa mafuta. Ndio maana Yesu hakuhubiri alichofanya Yohana. Sasa kama naeleweka, kilichomleta ilikuwa ni ukombozi. Ukombozi ndio uliomleta duniani. Hakuhangaika na kubatiza Yordani. That means alijua kilichomleta. Menyu yake inasoma vipi? Katika vitu ambavyo tunaingia changamoto katika mwili wa Kristo nowadays ni pale tunapofafanua kile ambacho Mungu Amekiweka katika neno lake. Always I used to say, Mungu hapingani na neno lake, ila anapingana na tafsiri tunazozitoa kuhusiana na neno lake. Tafsiri, not even revelation. Maana revelation utakuwa nayo vipi kama huna Holy Spirit? Watu tafsiri mambo ya kiungu tofauti na Mungu alivyoandika, tofauti na Mungu alivyokusudia. Na ndiko ambako tunakoingia kwenye mparangano, hasa kwenye mwili wa Kristo. Sitaki kuingia huko. Yesu alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Tunaangalia huduma ya Yesu. Alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume fungua 10:38. Mimi niko very very fast. Matendo ya Mitume mstari wa 10:38.
Maandiko matakatifu yanasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Maandiko yanasemaje? Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya walionewa na Ibilisi. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kuna watu of course nimepokea message nyingi toka tumeanza haya maombi, toka tarehe 1. Tumepokea message nyingi, kila mtu analalamika kivyake. Huyu anasema biashara yangu mtumishi, mwingine anasema mtumishi, nisema tu neno, nifanye nini? I always tell you, na nakueleza sasa hivi, njoo madhabahuni. Unahitaji ushirika na Holy Spirit, hakuna kitu kingine. Mimi siko hapa kukuombea ili uende hivi. Kuna watu wanapenda kuwekewa mikono because hayo maombi ni ya watoto wachanga. Watoto wachanga. Let me tell you something. Mtoto anapozaliwa, cha kwanza anahitaji huduma, anahitaji kuoshwa, anahitaji pampers, anahitaji kutawazwa. Lakini kadiri anavyokuwa inafika mahali anasema mimi nitajitawaza mwenyewe, si ndio? Nilikuwa namsikiliza babangu kwenye ibada iliyopita ya jana Jumanne, akawa anasema unaweza ukamchukua mtoto mdogo ametoka kucheza, anachezea matope, anachezea matope, amelala kwenye matope, amechafuka kuanzia utosi hadi uwayo, ukamwogesha, ukafua na zile nguo, ukatafuta nguo zingine nyeupe nyeupe kabisa nzuri, ukamvalisha. Kile kitendo cha kugeuka kwenda kupika jikoni, anarudi tena kwenye tope. Umenelewa? So nini ambacho kinafanya watu wanapigwa na kuonewa na shetani? Kwa sababu ya uchanga wa kiroho. Kuna vitu viko connected kwenye maisha yako ambavyo hujaamua kuviacha, bado unachezea uchanga. Ndio maana mtu unaweza ukawa umehudhuria maombi kuanzia asubuhi mpaka jioni, watumishi wa Mungu wanakuongoza kwenye maombi, yet ukishamaliza yale maombi anakufuata, mtumishi, naomba niombee. Niombee mtumishi, kichwa kinaniuma, katika jina la Yesu. Ukimaliza anashika mkono anakuambia, na hapa mtumishi, na hapa mtumishi, na hapa mtumishi, na hapa na hapa na hapa. Huo ni uchanga wa kiroho. Maana yake nyinyi ni wale watu ambao hata uvalishwe vipi, hata uombewe vipi, kwa sababu hujataka kuwa matured, kwa sababu bado ni mchanga wa kiroho, hutaki kukua, hujaamua kuomba, hujaamua kwenda sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anataka kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. I want to tell you, utaendelea kustruggle, utaendelea kulia unasumbuliwa na wachawi, utaendelea kulia umaskini, utaendelea kulia kwamba haiwezekani, magonjwa, kila kitu kitakuwa kinakuonea. Siku moja nilikuwa naambia watu, nionyeshe mtu ambaye ni muombaji, then nitakwambia maisha ya yule mtu. Maombi ni silaha ya kwanza ya mtu kuacha dhambi. Mtu yoyote aliyekusudia kuomba, mtu yoyote anayeomba, mimi nakwambia hata kama ni malaya akaamua kuomba, anasema mimi nafunga wiki, afanye umalaya. Kwa nini? Kwa sababu maombi ni adui wa kwanza wa dhambi. Malaya mwenyewe anajua ili niweze kupokea, ili niweze kupokea. Sio tu malaya, shetani mwenyewe anafunga. Shetani hufunga akiomba Mungu ili ajali itokee. Anasema wapendwa wameomba sana na mimi ngoja nifunge. Kuzimu haipokei damu. Nataka damu. What about you? Ambao unaendaga kwenye maombi baada ya kusikia tangazo fulani kwamba tunashirikia nyota, unasema kweli nyota yangu haing'ai, ngoja niende. Lakini mahusiano na Kristo huna. Roho Mtakatifu sio chochote kwako. So that means you are just going there to punish yourself. Unaenda pale kujimaliza. Kwanza una attract more vita kwenye maisha yako, kwa sababu ni kama vile umeenda kutonesha spirit ambazo huzielewi. Zimemkunja babu yako, zimemkunja bibi yako, zimekunja baba yako, anakufa ukiwa unamuona hajajenga hata kibanda cha mbavu za mbwa pale kwenu.
Bado unaishi kwenye kupanga, na wewe uko pale, huna mahusiano na Kristo, hujaokoka, huna Roho Mtakatifu. Neno unasema catch fire, majini yaliyomkamata mama yangu, roho ya kichawi iliyoko kwetu, laana za ukoo zilizo kwetu. Hey, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Na huna experience ya kwamba unapambana na jini gani. Ndio maana watu huwa akitoka kwenye maombi anasema bado ndio kwanza nimeingia kwenye vita, ndio kwanza yule mwanaume analala mitaroni, harudi nyumbani siku hizi, siku ya tatu mtumishi hajarudi. Issue sio mwanaume, issue sio mazingira, issue ni wewe. Katika mambo unapaswa kuyaombea before hujaenda nje, ombea uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho wa Bwana, unamhitaji Kristo Yesu Bwana. Yesu kwa kutambua umuhimu wa Roho Mtakatifu alimuhusisha kwa kila eneo la maisha yake, hasa kwenye huduma. Pointi nyingine, Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe. Tulikuwa tunazungumza hiyo pointi iliyopita kwamba Yesu alipakwa mafuta. Tukasoma Matendo 10:38. Alafu tukaenda Waebrania, mfunguo wa Waebrania 1:9. Biblia inasema wala usihangaike, ngoja nisome. Umepata haki, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Lakini hiki tumesemaje? Umependa haki, umechukia maasi. Lazima mtu yote akikaribia kwenye madhabahu ya Bwana kuna vitu anaacha. Haki lazima atasimama nayo, atampenda Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Ukiona haki inapindishwa mahali, ujue Mungu hayupo. Hata kama iwe ni ofisini kwenu mmeokoka wote, kuna watu wanaozunguka wanasema nimeokoka hapa, lakini kuja kwenye masuala ya fedha ndiye anayekuchongea kwa bosi, ndiye ambaye anataka kiti chako. Huyo mtu ujue kabisa ofisi hamna haki ya Mungu, hamna Mungu hapo, hakuna Mungu hapo. Umechukia maasi, lazima umechukia maasi kwa sababu Roho Mtakatifu iko ndani yako. Na ukishafika mtu wa namna hiyo, Biblia inasema Mungu wako amekutia mafuta, tena mafuta ya shangwe kupita wenzio. Mungu aachilie mafuta ya shangwe kwenye maisha yako kupita watesi wako, kupita wote wanaokuonea, kupita wote ambao wanakuchongea kazini, wale wasiotaka maendeleo yako. Mafuta ya shangwe yakawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. I decree and declare ya kwamba hautabaki kama ulivyokuwa, kwa sababu una mafuta kupita wenzio katika jina la Yesu. Mafuta yakakupa upendeleo, mafuta yakakutambulishe, mafuta yakakupe kibali, mafuta yakakuketishe mahali ambapo wengine hawajawahi kuketi. In Jesus name. Yesu Kristo alifurahi katika Roho Mtakatifu. Luka 10:21. Luka 10:21. Biblia inasema saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akisema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Kuna siri zinafunuliwa kwa watu ambao wameamua kuwa wana mbele za Mungu, wale watu ambao wamekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, wale watu ambao hawajivunii theolojia zao, PhD zao, elimu zao. Pamoja kwamba umesoma, but unapaswa kunyenyekea mbele za Elohim, maana ndani ya Kristo kuna siri za ndani zilizofichwa ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa kuwa tumeachiwa yeye Roho Mtakatifu, kazi yake ni kutufunulia siri. Ndio maana mambo haya yanayofanyika, miujiza hayako kwa wale watu wanaolindia, wanaolinda, wanaolinga na kola zao, unless otherwise Roho wa Bwana ameingia katika maisha yao. Yamefunuliwa kwa watoto wadogo kama kina Malisa, kama kina Emmanuel, watu ambao hawajaenda kwenye theolojia kama wewe, lakini wamekubali kula na kunywa na kumeza Roho Mtakatifu, wamekubali kunyenyekea na kupondwa, hawaringi, hawapandi juu ya vichwa vya watu, lakini Mungu ameinvest madini ya ajabu ndani yao. I want to tell you, tatizo lako ni kiburi, tatizo lako ni ujuaji, kwamba unamjua Mungu kama kuliko hata Biblia. Yaani wewe umepita huku kwenye ile ganda, huko kule umepitiliza, you know too much. I want to tell you, issue sio kwamba you know, ila ni umekariri maandiko. Maandiko yaliyokaririwa yasiyohuishwa, yasiyokuwa na ufunuo. Maana watu tunaishi kwa neno, neno rema, neno rema.
Neno lenye uponyaji, neno lenye uhai, non logos, neno lenye uhai ambalo likitamkwa kwenye biashara ya mtu inainuka tena, likitamkwa kwenye maisha ya mtu aliyekichaa anafunguliwa, likitamkwa kwa mtu ambaye hana direction anapata direction, likitamkwa kwa mtu aliyeachwa anapendwa, anakumbatiwa, likitamkwa kwa mtu aliyetasa anapakata, likitamkwa kwa mtu ambaye hana direction anakuwa na direction.
Yes. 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 Yeah.
Unapita kwenye jangwa.
Kaka samahani.
Karibu.
Unawaambiaje wale watu ambao wana neno la Mungu jingi ndani yao lakini hawana Roho Mtakatifu?
Mimi nasema hivi.
Kuna kanuni moja inasema hivi: Roho Mtakatifu kujumlisha neno la Mungu, huyo mtu anastawi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini neno la Mungu kujumlisha neno la Mungu, huyo mtu ana bust.
Ana bust. Ana boom.
Ina bust.
Ana boom.
Lakini mtu akiwa na neno la Mungu kujumlisha Roho Mtakatifu, huyo mtu anasema anaenda mbali zaidi.
Anaenda mbali.
Mbali zaidi.
Anafanikiwa sana.
Biblia inasema hivi, ndani ya Roho Mtakatifu kumesitirika hazina zote za hekima na maarifa.
Hazina zote za hekima na maarifa ndani ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Rudia tena hiyo point.
Biblia inasema kumesitirika hazina zote za hekima na maarifa.
Ndani ya Roho Mtakatifu kumesitirika hazina zote za hekima na maarifa.
Daudi mwenyewe pamoja na udaudi wake, lakini kwenye na ufalme wake na ushujaa wake na uhodari wake, kwenye kitabu cha Zaburi 51 na mstari wa 10 anasema, E Mungu, moja kati ya maombi yake anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi.
Ndio. Na ufalme wake. Na ushujaa wake na uhodari wake. 51. Ndio. E Mungu uniumbie moyo safi.
Uniumbie moyo safi.
Moyo safi.
Anasema uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ndio.
Usinitenge na uso wako wala roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Usinitenge na uso wako wala roho yako. Ndio. Usiniondolee.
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 Daudi anajua umuhimu wa kuwa Roho Mtakatifu.
Daudi anasema katika jina la Yesu.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasimama Petro anasema hata Daudi mwenyewe aliyasema yale mambo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hauhitaji kuomba kama umjui Roho Mtakatifu, unafanya kazi bure.
Kabisa.
Bure kabisa, unafanya kazi bure kwa sababu Roho Mtakatifu kama hajaingilia maisha yako, hayupo pamoja na wewe, unafanya kazi bure. Mungu mwenyewe alimhitaji Roho Mtakatifu.
Katika kuumba.
Mungu Baba anaongelea, alipokuwa anatabiri kwamba anga litokee, Roho Mtakatifu anafanya mambo yatokee. Biblia inasema hivi, ndani yetu sisi tuna hazina iliyostirika, kuna vyombo, nasema kuna vyombo vya, kuna vyombo hazina, kuna hazina hii, kuna hazina hii ndani ya vyombo vya udongo. Hazina. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu.
Ndio.
Sisi ni mwili huu ni udongo, tuna hazina. Ukitaka vitu vitoke nje, lazima uwe na Roho Mtakatifu.
Lazima una Roho Mtakatifu.
Yes.
Je, nataka nimuulize msikilizaji, kuna swali umeniuliza, mtu ambaye amejaa neno na hana Holy Spirit, sijui nimfananishe na gari ambalo limejaa mafuta na linapita kwenye giza, kwenye barabara yenye makorongo na halina taa. Nini kitatokea? Roho Mtakatifu ni kiongozi, yeye ni jicho, everything anakuongoza. So ndo hiyo ninakwambia, unasema neno plus neno una burst. So neno ni sana mtu uwe na gari alafu uweke mafuta, lakini halina taa, usiku unapita. Maana katika ulimwengu tunaoishi, hatuishi ulimwengu wa damu na nyama, tunaishi ulimwengu wa roho. Kama sisi ni roho, we need Holy Spirit. Tunahitaji roho awe kiongozi wetu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia everything. Sasa nirudi kwako kwa sababu muda umeenda, because of time. Je, ungependa kunena kwa lugha katika Roho Mtakatifu? Biblia inasema katika Sefania 3:9. Sefania 3:9. Maana Biblia inasema, maana hapa ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kulitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Narudia tena, Sefania 3:9. Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Moja ya eneo la msingi linalotutaabisha mtu wa Mungu, linalotutaabisha au linalomthibitisha mtu, tuseme kumthibitisha mtu, Achana na kutaabisha, kwa sababu utataabika kama una Holy Spirit. Roho Mtakatifu hapa anazungumza kwa habari ya lugha iliyo safi itakayoingia katika mataifa, nao watamtumikia Mungu na kulitia jina la Bwana kwa nia moja, kwa nia moja. Kati ya kitu ambacho kinahitajika ndani ya mwili wa Kristo sasa hivi ni lugha iliyo safi ambayo itawafanya mwili wote wa Kristo, viungo vyote vishirikiane na vizungumze lugha moja. Pale tutakapofika kuzungumza lugha moja katika mwili wa Kristo, ndipo dunia itageuka kichwa chini miguu juu. Hakuna atakayeweza kustopisha huo moto. Hiyo revelation itakuwa ni ajabu. Hiyo revival itakuwa ni ajabu. By the way, naweza nikasema kati ya nchi ambazo zinachelewa kwa revival ni Tanzania mojawapo ikiwepo, kwa sababu hatujawa na lugha iliyo safi, lugha iliyo moja ambayo tutazungumza. Roho Mtakatifu akamate vinywa vya moyo wa Tanzania, mipaka ya Tanzania, kuta za Tanzania, viongozi wa Tanzania. Alitowahi kutokea kiongozi anayesema na tumtazame Kristo, lakini nataka nikuambie, baada ya hivyo watu walimgeukia Mungu. Hata kama hamna, yani ni kiongozi ye, ile nafasi ilimfanya watu wote waseme Mungu yupo. Atokee nabii, I am here, ninatokea na ninasema Tanzania lazima mjue Mungu.
Yes.
Tanzania ni majira ya kuinuka.
Yes.
Tanzania ni wakati wa kujiliwa kwako.
Yes.
Tanzania ni wakati wa kuwa na lugha iliyo safi katika kinywa chako, lugha isiyokuwa na mawaa, lugha ambayo ikitamkwa viwete watainuka, wasiozuilika hakuna atakayeweza kutuzuia.
Yes. Yes.
Tanzania ninaitabiria rekatalamanderebesa lekotoshika palaba remandaraba, napanda juu ya anga ya Tanzania, naitabiria Tanzania, naitamkia Tanzania revival in the mighty name of Jesus.
Yes. Yareduska halosa. Pada Dai. Karamani. Bragade. Ralamande Bragade.
Rekata uamsho wa Holy Spirit ukaikamate Tanzania, kizazi kikainuke, kizazi kikainuliwe, kizazi kisichokuwa na hofu, kizazi kisichozuiliwa.
Maila Nosa Kaya. Madedegede. Rakasu Makida Hatos. Rekima Anko. Marega Gadaya.
Ninasimama kwenye malango ya Tanzania, naitamkia revival, revival Tanzania, revival Tanzania, uamsho Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Maila Raha. Utaona wanafunzi baada ya kuwa wanatishiwa tishiwa sana Yerusalemu, wakaingia kwenye maombi. Walipoomba, Biblia inasema mahala pale pakatikiswa. Ili nchi yetu itikiswe, haimuhitaji rais peke yake, sio waziri mkuu peke yake, inahitaji watumishi wa Mungu na watu ambao wanamuelewa Roho Mtakatifu.
Exact. Nini ninachotaka kusema? Lugha iliyo safi, lugha iliyo safi tumeona kwenye Sefania 3:9. Alafu nataka niwaambie ni watu wengi wanaweza kufikiri kunena kwa lugha ni package ya ziada katika kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Never ever. But Yesu mwenyewe anakuja kuconfirm. Tumesoma kwenye Sefania, Agano la Kale, lakini Luka 16:17 pale pale nimekueleza kwa habari ya kitabu cha Luka kimejaa madini. 16:17, mlango hasa wa 16, Biblia inasema hivi, na ishara hizi
16:17. Luka 16 na Biblia inasema Luka 17, Luka 16:17, lakini ni vyepesi.
17 ndio ndio Luka ni Luka hiyo? No, Marko, sorry, Marko, mwana wa Mungu Marko Marko 16 mstari wa 17 ndio
Marko 16:16. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Marko 16:17. Maandiko matakatifu yanasema 16:17 nasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
yanasema hivi, ndio, na ishara hizi ndio zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Biblia huku inasema Zefania, lugha iliyo safi. Lugha iliyo safi ni ipi? Ya Roho Mtakatifu. Utasema kwa lugha mpya. Hata wanafunzi walinena, wa speak in tongues, kwenye Matendo 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Siku ya Pentekoste ilipofika, wote walikuwa pamoja sehemu moja. Ghafla sauti ikaja kutoka mbinguni, ilikuwa kama sauti ya upepo mkali unaovuma. Sauti hii ikajaa katika nyumba yote walimokuwa. Waliona miali iliyoonekana kama ndimi za moto, miali iliyotengana na kukaa juu ya kila mmoja wao. Pale Wote wakajawa na Roho Mtakatifu na wakaanza kuzungumza kwa lugha tofauti.
Yes.
Roho Mtakatifu aliwapa uwezo wa kuzungumza lugha tofauti, lugha mpya, lugha iliyo safi.
Ndio. Pia kuna neno moja hapa, Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, ndio, akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
La, hata kusikia kwamba una Roho Mtakatifu hatukusikia.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Mlibatizwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza.
Juu yao.
Maana ya jeni ikaanza.
Wakaanza
Kuna safari ilianza pale.
lugha.
Ya, safari ilianza, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Yes.
Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Mwana wa Mungu, tumefika mwisho. Ila popote ulipo ambapo umeungana na sisi, pengine ni mara ya kwanza, I'm here to connect you. Nataka nikupe impartation, nataka nikupe shauku, nataka nikupe kiu ya kumtamani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu pekee anayelidi kanisa la leo duniani. Ukitaka kufanikiwa kibiashara, ukitaka kufanikiwa, nasema sipendwi, unahitaji kibali. Kibali kiko ndani ya Roho Mtakatifu. Mtamani Roho Mtakatifu, mnywe, mmeze, mwambie Roho Mtakatifu, roho yangu ikawe roho yako. Roho Mtakatifu, roho yako ishikamane na roho yangu. Nataka unipeleke kwenye ulimwengu wako, nataka unizamishe kwenye vilindi vyako. Sitaki kuondoka haraka. I'll be here mpaka umenionyesha jinsi ulivyo mtamu katika maisha haya. Wewe ndio kila kitu, wewe ndio unayekata kiu na shauku niliyo nayo. Maana Bible inasema tutamani vitu vya rohoni, vipawa. Vipawa vipo ndani ya Roho Mtakatifu. Maana ukisoma inasema Roho Mtakatifu mgawia yoyote kama vile apendavyo. Roho Mtakatifu amesheheni. Mahali pengine Bible inasema anatutamani, hata kutuonea shauku, hata kutuonea wivu. Kuna namna Roho Mtakatifu anakuonea wivu kuliko unavyofikiri. Kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anakutamani kuliko unavyofikiri. I want to tell you, kilichokutenga na yeye ni just kaberia kadogo, kauzi kadogo kanachoitwa ignorant, kiburi, majivuno. Kataa majivuno, mazoea, ondoa mazoea, yaweke pembeni. Mwambie Roho Mtakatifu, leo pamoja na elimu niliyo nayo, pamoja na uprofesa nilio nao, pamoja na umri nilio nao, lakini sijawahi kusikia ukiongelewa kwa namna hii. Na kuhitaji Holy Spirit, nahitaji uamsho ndani yangu. Kuna namna nimelala, kuna namna nimerudi nyuma. Let's speak in tongue. Rekatalaba rimandarabaseke reralalaboseketele manderebesaya rekatalabakoto shekete rimandarabatekeleba repokoto shikatalamande repakatalamando.
Mesa brahando malagadu shabraganosa malagadizia susa nahala lebahasoja blano melegabaruza brando sible shablagaduja palagado malekela malekela magadagadushi pala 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 kala, sio kwa hana, sio kwa nguvu, maleka, sio kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu.
In Jesus' mighty name. Kwa jina la Yesu. Holy Spirit, tumekuja mbele zako. We are here. We need you. Tunahitaji revival, uamsho wako, nguvu zako, uweza wako uende na sisi, jidhihirishe, tuongoze.
Malegadaba sabagada baraba shabala dosha brakete managala malega balaguza pere bala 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 mshapatoja maragadosha bongla yama endelesoba tole ekrasova mele ekrasova palega baya lekala kala mazevadosa malegadosa lesu eltalaya rija malkala Jesus malagadusa palagaya malekosa paya Rakabaya, Lebaya, Zobrahandeya, Malagadusha Anka, Dagodagoda, Zezagano Oke, Zobrianande Sabaya, Vatelia Mandos, Malagadagodaga, Gadusha, Malagadesha, Molema Ankanosha, Malagadahazo Bregeza, Halegedas, Lekaba Ashaba, Dadaga, Daga, Daga, Jabagadusha, Molama Anka Saba, Yama Anka Sabaga, Bala Kama Asabaga, Bala Anso, Maleka Bamosa, Amoka Balea, Sokoro Dalenda, Rebe Egaduse, Brakema, Brakema, Haleluya, Reso Obradesha Godo, Ragada Hazobra, Asoto Bragadaya, Lekema Kalezo, Maleba Gadagada, Zoko Okalama, Rosa Akalamaya, Zoto Okaya, Alabasubagadush, Manegadahasus, Maka Asabagada, Dama Ashabagaba, Labashubagadaya.
Kuna mtu ana kiu ya Holy Spirit, nami ninaomba mafuriko, chemi chemi, mito ya Roho Mtakatifu ifunguke kwenye maisha yako, ifunguke kwenye maisha yako. Pokea Roho wa Bwana, pokea chemi chemi, pokea mito, pokea uweza, pokea nguvu itakayokuinua, itakayokutenga, itakayokupa uwezo wa kwenda kuliko mbali, kuliko mbali, kuliko familia ya baba yako, Mbali kuliko mipaka uliyowekewa. Roho Mtakatifu aivunje. Rekatalabakatalamanderebe. Roho wa Bwana rekatishkapalabosa remandaraba rekatoshekete rikatalamandaraba repakatelemende rekotishkikalaba yezukazikazikalamande zikatoshkalaba lemandarabosha makatasikatishkapa lekataraba rimandaraba. Roho wa Bwana, tupeleke kwenye vilindi vyako, tupeleke kwenye ulimwengu wako. Kuna mtu anazama kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu. Pokea lugha mpya, lugha iliyo safi, lugha inayopendwa na Baba wa mbinguni. Rekatalabakate repakotoshkapa repakalamanda. Unavyonena kila cheni kavunjike, iachie maisha yako, iachie, iachie. Rekatalaba rekataskapa ripakata. Roho Mtakatifu, uwe mpenzi wangu, uwe rafiki yangu, uwe kiongozi wangu, uwe kila kitu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa giza na utupu, Liga Asabagadaya, ilikuwa ukiwa na utupu, laba shegedabaya, leko sageda anta baya gadala, lekoto saba agado, lahagahasaba mashegadosa
Nifurike wewe, nifunikwe wewe katika jina la Yesu. Repakatalaba repakotoshkapa rimandaraba yeketelebakotskapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I speak wherever you are. The Holy Spirit, that the Holy Spirit, nguvu za Roho Mtakatifu zifunike maisha yako kuanzia sasa. Pokea uweza mpya, pokea nguvu mpya, pokea uweza mpya, pokea nguvu mpya, ikufanikishe, ikusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wherever you are, hujaokoka na ungependa kumpa Yesu maisha yako, sema: Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimekukosea, nimekuwa mbali na wewe, sikujua utamu ulioko ndani yako, sikujua thamani ulionipa ya kufa msalabani. Kuanzia leo namkataa shetani na mambo yake yote na ishu zake zote. Ninakupokea Kristo Yesu Bwana, uwe mwokozi wa maisha yangu, mwalimu na kiongozi. Ukaniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Nipe nguvu ya kuishinda dhambi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. As I'm praying, nguvu ya Roho Mtakatifu itakufunika katika jina la Yesu. Naachilia miche, naachilia miche michemi, mito ya Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zikufunike, nguvu za Mungu zikusaidie, nguvu za Mungu zikuinue, nguvu za Mungu zikutetee katika jina la Yesu. Wewe uliyekataliwa, mwenye majeraha ya nafsi, nafsi yako ikapone, roho yako ikapone, kila vita ya roho yako ikakomeshwe, ukawe na amani, ukawe na upendo, ukawe na furaha katika jina la Yesu. Milango iliyofungwa ikafunguliwe, baraka zilizokoma zikatiririke kuanzia sasa, na kutamkia utele, na kutamkia utoshelevu, na kutamkia kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Wherever you are, I want to tell you ya kwamba umeokoka, ni habari njema. Wewe ni mwana wa Mungu. Kama uko Arusha, uko Moshi, karibu Angels of God. Kama uko mbali, tafuta kanisa ambalo linajawa na mafundisho ya kweli ya Yesu Kristo, ambayo utafundishwa na kulelewa na kukaa pale na kumkulia Kristo Yesu Bwana. Lakini popote ulipo, kama unaumwa, una tatizo lolote, I want the prophet of God atamke neno la uponyaji wako. Prophet, come. Lekatalamande rebekatoshka palabosh remande rebasaya repakatalaba remandorobosia leprokotoshikete remandorobos.
Ala agadohosa bagadaronte sabas ligadamasheba akalabadayas. Biblia inasema leka adabaladosa, nayo nuru ilikuwa ni uzima wa watu. Nuru ilikuwa ni uzima wa watu.
Yes, yes.
Na Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Lakini Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Iwe nuru, ikawa nuru.
Na mimi nakutabiria kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja kwako.
Karabalabush. In Jesus' name. Rebakatash rebakata lemande rebesakatalabus Rekotosheketeleba, repakatosh, lipatoshketeleba, remandorobos.
Giza lolote, iwe ni magonjwa, iwe ni umaskini, iwe ni dhiki, Iwe ni matatizo, iwe kukataliwa, kwa jina la Yesu. Yeye ni msaidizi wa kweli, anakuja kuinua mahala ambapo umeanguka, anakuja kukunyanyua, kukupeleka juu zaidi.
Yes, in the mighty name of Jesus. Lekatatatatalabosh, repakotoshkapa.
Utakuwa wa juu tu, hautakuwa wa chini.
Katika jina la Yesu, in Jesus' mighty name, we speak healing.
Anakuja kuachilia vitu na kutabiria kwamba uzima ndani yako.
Tunatamka uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Natamka uponyaji, uzima wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba ikiwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, atauisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa.
Remandarabosh, in Jesus' mighty. Yes, Lord, katika jina la Yesu. Lepakata, pokea uisho, pokea uisho, pokea uzima katika jina la Yesu aliyemfufua.
Katika Yesu, pokea uisho, pokea uzima. Ikiwa Roho wake Yesu Kristo aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, atahuisha, auishe mifupa yako, auishe mishipa yako, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya damu, magonjwa ya moyo, kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Yes, in Jesus' mighty, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, yeyuka kila kilichokufa kikafufuka kwa jina la Yesu. Tunatamka uhai katika jina la Yesu, in Jesus' mighty name.
Natamka moto wa Roho Mtakatifu ukale magonjwa yote kwenye mwili wako na yatoke nje kwa jina la Yesu.
Lekatalabos remanderebesa. Father, we pray.
Paragadahasekata zebra non presiva in the name of Jesus.
Father, we pray in Jesus' mighty name.
Paradoja.
Asante maana imekuwa, ukawe mzima katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Leo ni siku ya 8, ndo tunafika mwisho.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Popote ulipo, ungependa kuachilia sadaka yako, kutusupport kwa jambo lolote kwa ajili ya kazi ya Bwana, wherever you are, you can send your tithes or your offering through that number. Namba inayopita kwenye screen yako 0743010082. Unaweza ukatuma sadaka yako wherever you are. Lakini pia tunakaribia kwenda mwisho. Kama unahitaji lolote, una jambo lolote unahitaji tuliombee, tunatamani kuwa na siku maalum ya kuombea mahitaji mbalimbali ya watu, tuma kwa hiyo namba hapo na tutakuombea. Tutakuwa tunasoma hapa na tutakuombea.